Kwa majina naitwa Imanizo ama unaweza ukaniita Mahenge Junior. Leo hii nahitaji tuzungumzie fursa, lakini kabla ya kuizungumzia hiyo fursa, tujiulize fursa ni nini? Fursa ni nafasi, aidha ya biashara, nafasi ya kazi, nafasi ya kupata mke ama mume, nafasi yoyote ambayo inaweza ikamfanya mtu aweze kupata manufaa kupitia jambo fulani. Sasa hiyo ndio fursa. Inawezekana kabisa kutakuwa na maana nyingine ya fursa, lakini fursa ni nafasi. Fursa ni jambo muhimu sana katika maisha, lakini watu wengi sana tumekuwa tukipoteza ama tumeshindwa kuzitumia fursa vizuri kwa sababu ya mambo mbalimbali. Na kuna mambo kadhaa ambayo yanapelekea watu tukose fursa. Kwa mfano, uoga, umeona Ama ile hali ya kuridhika, lakini wakati mwingine tuseme kwamba yani tuzungumzie hapo tu uoga na ile hali ya kuridhika, na yako mengine mengi, lakini haya ndio mambo makubwa sana ambayo yanafanya watu wengi tunapoteza fursa. Sasa mimi nataka nieleze, nitoe elimu ama tuhamasishane jinsi ya kuzitumia fursa. Ndugu yangu, kuanzia sasa utakapoisikiza, utakaponisikiliza katika hii video yangu, basi jitahidi uweze kutumia fursa vizuri. Aidha fursa ya kazi, fursa ya biashara na kadhalika. Yaani wewe jaribu kutumia fursa. Kuna watu wengi wamejaribu kuziacha, wamezipoteza fursa kwa kuogopa, na hasa kinachofanya watu tupoteze fursa ni uoga. Sasa tuache uoga. Uoga ni jambo baya sana katika maisha. Yaani tupendelee kujaribu, kwa sababu hata hao leo ambao tunawaheshimu, tunaona wana maana, wana mapesa, wana mali, haina maana kama walikuwa na uhakika katika hiko wanachokifanya kwa 100%. Ingawa yako makundi ya watu wachache walikuwa na uhakika na wanachokifanya, lakini wengi wetu ni kubahatisha. Yaani mtu alibahatisha akaingia kwenye mziki, mwisho wa siku imemtoa. Labda mtu aliingia kwenye biashara fulani, baadaye akaja akatoka. Sasa mimi nasema tuache zile dhana za uoga. Nimeona kuna watu wengi sana wamekuwa waoga. Mtu yuko kazini, anaumia kazini, ananyanyasika na kashifika kwa namna moja ama nyingine, ama kipato ama uwajibikaji wa pale unakuwa kwake ni mgumu, vitu kama hivyo, lakini anaona ni bora ang'ang'anie hapo kuliko kutafuta sehemu nyingine. Yaani anaogopa. Na inawezekana kutakuwa na nafasi inamfuata mpaka pale miguuni, inamfuata, lakini yeye anakuwa bado hajui kama hiyo ni fursa. Anakuwa na ile uoga kusema nikitoka hapa labda nikienda sehemu fulani nitakosa mshahara, labda nitafukuzwa kwa sababu hapa nimepazoea. Sasa tusiishi kwa staili ya mazoea. Nimeona kuna baadhi ya rafiki zangu wengi sana wamepoteza fursa. Unaona? Wanaweza kaitoa fursa za maisha. Kwa mfano, unaweza kumwambia bwana kuna deal 1 2 3 twende tukafanye. Ni deal halali na ni sure deal. Lakini wakati fulani unaona mtu anasuasua. Lakini ukiifanya ile deal wewe kama wewe, ama ukichukua mtu mwingine mkafanya naye, then yeye anakuja kuomba msaada tena kwako, ama anaanza kusema kwa watu kwamba da, I say fulani amefanikiwa, yaani na mimi nilikuwepo kwenye deal, hii deal alinishirikisha, lakini mimi nilikuwa namuona kama ni muongo, ama nilikuwa naogopa, ama nilikuwa nafanya hivi, umeona? Lakini acha hata mambo ya kazi, unaweza mkawa mko kazini, unaweza kumwambia ndugu yako, bwana, ndugu yangu ama rafiki, bwana kuna kazi hivi na hivi, tuache kazi hii twende kwenye kazi ile nyingine. Utaona mtu anaogopa kabisa kuacha kazi, akiamini kwamba akiacha akienda sehemu nyingine labda kule tena atakwama. Sasa hii ni mbaya. Sasa mimi naamini kwamba katika kuzifuatilia fursa zenye uhakika ni sehemu mojawapo ya wewe kupata mafanikio. Narudia kusema kwamba usione hata hawa ambao wamefanikiwa leo tunawaheshimu kama akina Diamond Platnumz, akina Alikiba katika mziki wao, lakini achana na hawa, hata wanamuziki wa Ulaya huko, unaona kuna historia ya wanamuziki fulani, niliwahi kumsikia mwanamuziki fulani kama Rick Ross. Nasikia aliwahi kuacha kazi akajiingiza kwenye mziki, lakini leo angalia yule bwana tunamheshimu sana, amekuwa mtu mkubwa sana. Iko mifano mingi sana ambayo tunaweza tukaieleza hapa kwamba watu waliacha kazi, waliacha vitu vyao, waliacha hata familia zao, wakaenda kuzifuata fursa, na leo tunawaheshimu. Sasa ndugu yangu, na kuhamasisha na wewe usipende kuiacha fursa ikupite tu hivi papo iende. Kujaribu sio dhambi, jaribu.
Na kuna wataalamu wa fedha, sijui useme ni wataalamu wa fedha ama wataalamu wa mambo ya kiuchumi, na wanasema kiasi kikubwa unachojaribu kujitoa, yani kusema kujitoa katika kubahatisha kwako, yani tuseme nini, kiasi kikubwa kwa jinsi unavyojitoa katika kubahatisha. Kwa mfano unafanya biashara, unavyojaribu, yani kwa mara nyingi unavyojaribu na ndivyo unavyojiongezea, yani unajiongezea uwezo wa mafanikio. Sasa tusiache kujaribu. Unaona, inawezekana ukajaribu ukakwama, haina maana kwamba ndio umemaliza maisha. Unaweza ukajaribu na ukafanikiwa. Sasa muhimu hapa nataka nijaribu kueleza ndugu zangu, tusiache fursa. Ukiona fursa inapita mbele yako, ichangamkie, kwa sababu hiyo huwezi jua ikipita, labda ni ndio mwanzo wa kufanikiwa kwako. Sasa ukiacha ipite, maana yake mpaka ikurudie tena na kwangu. Mara nyingi fursa hazijagi tu kwako ukajiona kama wewe ni mtu mwenye bahati sana, labda umeumbwa kwa ajili ya hilo, fursa zitakufuata. Hapana, wakati mwingine fursa inakuja mara moja ama mara chache sana katika maisha yako. Kwa hiyo ukizipoteza hizo, ina maana kuzipata tena inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nachokushauri, ukiona fursa mbele yako na ukaipigia mahesabu ukaona kwamba inafaa, basi ni bora uifuate. Ni maana nikushauri ndugu yangu, usiwe muoga na wala usiwe mtu wa kuridhika. Pendelea sana kufuatilia fursa. Asante sana.